Mwenye nyumba dada.
Mwenye nyumba ni mimi, ndiyo mwenye hii nyumba na ndio ninaimiliki. Yule mzee alikuja tu na vijana wake kwa ajili ya kuniomba.
Kwa hiyo nimetapeliwa dada.
Itakuwa maana yule mzee alikuja tu kuniazima, ashuti na vijana wake. Tena yule mzee ni mshenzi kabisa. Amekuja hapa hana hata adabu, yaani ameondoka, amefanya mambo yake kaondoka, hata hajanilipa chochote.
Hapana dada, naomba kaniitie, atakuwa yupo huko ndani.
Hapana, humu ndani hakuna mzee. Alikuja tu mara moja akaniazima. Humu ndani hayupo.
Jamani, kwa mimi nimetapeliwa we dada. Mbona hivyo lakini dada, naomba niitie niongee naye jamani.
Sio ndugu yangu, simjui.
Hapana dadangu, naomba niitie, mimi siwezi kutapeliwa kihivi. Mimi mwenyewe mjane jamani, we dada, naomba niitie huyo mzee, atakuwa yupo humo ndani.
Simjui dada, mimi simjui.
Jamani, Mungu wangu we.
Mary, vipi tena, mbona asubuhi asubuhi? Kulikoni magetoni bila taarifa? Kuna nini?
Hizo ratiba za kuulizana kuwa eti nakuja muda wote ule zimeanza lini? Alafu mimi hapa ni kwangu na wewe ni mpenzi wangu. So yani ninakuja muda wowote ule ninaojisikia mimi.
Mimi sina nia mbaya kukwambia hivi, ila umenishangaza wewe kukuona asubuhi asubuhi yote hii. Kwa hiyo sijajua wewe umepatwa na nini, una shida gani? Ndio maana nimekuuliza hivi.
Sina shida yoyote. Nimejisikia tu kuja saa hizi kwa mpenzi wangu, ni enjoy naye. Kwani kuna shida yoyote? Alafu mbona kama sikuelewi? Kuna nani dada?
Ina maana mpaka muda huu haujala?
Hata hiyo nguvu ya kula hicho chakula naitoa wapi? Maumivu ninayopitia najua mwenyewe. Yananifanya nakosa hata hamu ya kula chakula.
Naelewa hali unayopitia, lakini inabidi ujitahidi ili ule. Ukila unapata nguvu na unaelewa usipokula unaweza kupata vidonda vya tumbo. Hata hivyo nimejaribu kuongea na baba, lakini naomba ujitahidi usije kurudia tena, kwa sababu umekuja hapa ili baba akusaidie. Sasa unavyozidi kumletea matatizo, unagombana naye, italeta shida.
Niseme tu asante kwa kila kitu. Na hata mimi najua niliteleza. Na nashukuru kwa kuniombea msamaha kwa baba. Na mimi pia nitajitahidi nikipata nafasi nitamwambia baba pia nisamehe. Ujue maumivu nayokuwa nayapitia, kuna nyakati nakuwa na hasira sana. Hivyo nyakati zingine nashindwa hata kucontrol hasira yangu. Asante sana.
Usijali,
Nini tena?
nimeenda kukuchukulia nguo ya kubadilisha, maana umekaa hapa hauna hata nguo ya kubadilisha, alafu sio vizuri. Inabidi tukujali, upendeze.
Nashukuru. Nashukuru sana kwa kila kitu.
Unajua ni mwanamke wa tofauti sana. Hii sababu ndo inanifanya nazidi kukupenda, sababu unazidi kunipambania kila kuitwapo leo. Lakini pia samahani kwa kila kitu ambacho kimetokea. Nahisi kama vile kuna namna nimeweka dosari kwenye moyo wako. Ni mwanadamu nateleza.
Usijali, hata mimi naelewa maumivu unayopitia. Nakupenda sana.
Mimi nakupenda kuliko hata unavyonipenda. Kwa hatua tu unazozipiga kwangu, umekuwa ni faraja tosha kwenye maisha yangu. Nakupenda dhahiri.
Una bahati sana kile kitu ambacho nilichokifikiria kwenye akili yangu hakikwenda hivyo. Aya sasa, naomba uniambie hiyo safari yako unayoenda unaenda wapi?
Mimi naenda kwenye michongo yangu huko. Alafu nisikilize Mary mamtu. Ushanielewa? Mimi sio kila siku ambayo mimi natakiwa niende, wewe lazima uijue. Sometimes kuna michongo mingine mimi hapa naipiga, sio mpaka wewe mimi nikushirikishe. Ushanielewa? Alafu mimi siwezi kuwa nakaa tu kila siku yani na kutegemea wewe. Maisha gani haya? Maisha gani? Mimi lazima nijitafutie. So wewe unakuja huko na vichenchi vyako unanipa sio nini, sio kama hivyo. Sometimes mimi mwenyewe lazima nijitafutie kama mwanaume.
Sawa. Naomba kujua hiyo kazi ambayo unaenda kufanya inakuingizia kiasi gani?
Sio kila kazi unaifanya inahitaji pesa. Kazi zingine huwa zinahitaji shukrani tu. Ninaenda lakini nakuahidi nitawahi kurudi.
Kuu, unavyoonekana humu ndani huyu mtu hayupo. Nimesearch kila chumba, ni matandabui tu yametanda, anaonekana ni muda mrefu ameondoka.
Ina maana hamna kiashiria chochote ambacho kinaonyesha kwamba alikuwepo karibuni.
Hamna kiashiria chochote afande.
Kinachotakiwa kufanya leo, lazima Baba Yaga apatikane, iwe jua, mvua, usiku, asubuhi, lazima tumtie mikononi.
Sawa afande.
Funga mlango.
Asante sana. Oya, hapo kwenye voice.
Nikuja kwa jambo hili moja. Na leo sitaki tena mapenzi. Yaani sitaki
Sitaki mapenzi. Tata rate.
Si yule mtoto mzuri cheupe white nini safi.
Unajua wewe Amosi, yaani mimi najua kabisa hapa nimekipatia kichwa changu, lakini tena unaweka sijui na mtoto mzuri ndio kitu gani?
Kichwa vipi sama? Kichwa vipi? Ha?
Wewe usichukulie poa kama hivyo kabisa. Usichukulie poa kama hivyo kabisa. Sema nini? Siwaze kama vipi wewe nagia tena namba zake.
Sina.
Unachukulia poa uongo. Unachukulia poa. Oya. Oya.
Watu wengine wakoje? Potezeana muda.
Sawa, nakuja sasa hivi.
Habari yako binti?
Salama, karibu.
Asante. Naitwa Maomba, hilo ndio jina langu. Na mimi ni rafiki na Baba Yaga ambaye ni jirani yenu. Kwa hiyo leo nilikuja kumtembelea rafiki yangu kipenzi Baba Yaga, lakini sikufanikiwa kumuona na pia hakuna kiashiria chochote ambacho kinaonyesha kwamba alikuwepo hivi karibuni. Ukiwa kama jirani yake, labda unaweza ukaniambia au kujua kwamba Baba Yaga amepata shida gani au tatizo gani na ndio maana imepelekea hayupo nyumbani kwake.
Mimi upande wangu hakuna anachokifahamu zaidi ya kuwa tu alikimbia kwenye ile eneo.
Ana muda gani mpaka sasa?
Kama wiki 2 hivi sijamuona.
Aha. Najua Baba Yaga mimi rafiki yangu kipenzi sana na nimeasiana naye muda mrefu. Kwa hiyo kuto kumkuta kwake mimi inanipa wasiwasi. Kwa hiyo kama unajua ukweli wowote kuhusiana na hicho kitu, naomba uniambie tafadhali.
Upande wangu sijui chochote.
Ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Zulfa.
Basi asante Zulfa. Nitaendelea kuja kumwangalia rafiki yangu endapo labda utaonana naye. Sawa, asante.
Karibu, wala usijali.
Samahani sana bosi wangu Mpaye, nimechelewa lakini haikuwa dhamira yangu. Kuna kikazi kidogo nilikuwa nakimalizia, lakini naamini hakijaharibika kitu.
Umenikosea sana siku ya leo. Sikiliza Mary, unapoona simu yangu unatakiwa kusitisha kila kitu ambacho unachokifanya, kwa sababu ilikuwa ni jambo muhimu sana, na mpaka muda huu tayari umeshachelewa. Leo ndo ile siku ya kufanya ile kazi ambayo unatakiwa kuifanya wewe. Sasa unatakiwa kumpigia simu sasa hivi Baba Yaga, na naamini utaifanya kama vile ambavyo kazi inahitajika ifanyike, na kuamini katika hilo.
Yaani ondoa shaka kabisa bosi wangu. Nafikiri unanifahamu vizuri tu kuwa sinaga show mbovu katika kazi zangu. Kwa hiyo limeisha hilo, kuwa na amani.
Sawa, na kuamini katika hilo. Kwa hiyo fanya kama ambavyo nilivyokuambia, naamini hutaniangusha katika hili.
Ondoa shaka kabisa bosi wangu. Nafikiri unanifahamu vizuri tu kuwa sinaga show mbovu katika kazi zangu. Kwa hiyo limeisha hilo, kuwa na amani. Haya, acha mimi niwahi.
Sawa.
Niko mtaani kwa ajili ya operation. Nikimaliza operation nitafika hapa. Mkuu,
Tumejaribu kutafuta kila kona, kila pembe, lakini hakuna viashiria vyovyote vinavyoonyesha kwamba huyu mtu alikuwepo mapema.
Sidhani kama kuna mchezo mchafu mnaocheza, sitokubali. Leo niko na nyinyi mwanzo mwisho mpaka nijue ukweli wake. Huyu Baba Yaga ni nani ambaye anasumbua serikali? Ina maana yuko juu ya serikali? Hapana. Naahidi leo mwanzo mwisho mpaka apatikane. Niko na nyinyi. Kama kuna mchezo wote mchafu mnaucheza, itajulikana.
Sawa mkuu.
Sasa mimi kila kitu nishakiweka sawa. Ndio. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa, usije ukaharibu mission. Kama nilivyokuelekeza ndivyo unavyotakiwa kufanya.
Sawa.
Eh?
Sawa, mimi napita hivi.
Halo polisi. Naongea na Saidi hapa.
Saidi, unasemaje?
Baba Yaga amemuona hapa.
Baba Yaga? Wapi?
Hapa Kariakoo ndogo, tuoni chapo.
Sawa, nakuja. Nakuja sasa hivi nakuja. Sawa. Mkuu, Baba Yaga kuna sehemu ameonekana. Tufike sasa hivi mara moja. Yuko wapi?
Sasa hivi ameshuka, mwingine kaenda hivi, mwingine ameenda hivi.
Pita hivi.
Samahani mzee wangu.
Eh?
Samahani mzee wangu.
Sawa, sawa. Haya.
Mzee.
Wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena baba yake? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena baba yake? Kwani huyu wanamwita nani tena baba? Kwani Baba Yaga ha, kwanza ana maujanja ana.